Cha Sumba Town Council.
Hapo jana mwendo wa saa 3:30 usiku nilipigiwa simu kwamba mvuvi mmoja ameumizwa na radi pale kule baharini. So nikapigia chairman. Sasa chairman akatuongoza kwa juhudi ya kutafuta vile tunaweza kumfikisha mochari, na inasemekana alipigwa na radi pale karibu na Sigulu, kutoka Sumba ukielekea Sigulu. Walikuwa wanatega mataa zao hapo, ni wavuvi wa omena by the way, walikuwa wanatega, but hiyo mvua ikaanza kunyesha, ikawa warudishe kila kitu ndani ya boat, na hapo ndio radi ikawapiga. Inasemekana vile iliwapiga wote wakakosa fahamu. Sasa wa kwanza kuamka akajikuta yeye peke yake ndiye amesimama na wawili wote wamelala. Sasa akasonga mbele kuguza mwingine, akasimama, kurudi nyuma huku kuguza mwenye alikuwa nyuma yake, akaona asimami, akamguza roho, akaona ni hapumui. Sasa akaona amekufa. Lakini kwa vile ule wa mbele pia alikuwa hajarudisha nguvu vizuri, hakumwambia wakati huo, akaamua kutoa nanga, na wakati alitoa nanga akaamua sasa wanarudi nje. Kapo wakiwa kwa njia ndo akaambia, wewe unajua kwa nini tunaamua turudi nje? Kwa sababu mwenzetu ameaga, hiyo radi imemuua. Walikuwa watu watatu kwa boat, kwa majina walikuwa huyu mwenye marehemu Sylvester Odhiambo Bonyo, kwa miaka karibu 50. Hizo lightning arresters zenye waliweka, okay, hata kama contractor anasema ninachukua 10 km radius, but sasa ikiwekwa huko Jonosogo, ukipima hiyo distance mpaka Sumba ni karibu kilomita zaidi ya 10, iko zaidi ya 10. Sasa ile kitu ningehimiza ama ningeomba hii financial year waongeze zingine, alafu wainstall nyingine hapo Nabaduma, alafu ingine waende wainstall Sumba, ili zikue zina cover area hiyo, kuliko kutegemea hii yenye iko nje na kule baharini imebaki blank.
Ningependa kuomba serikali yetu kuu na kaunti zijaribu kuinstall machines zinazuia radi katika hii mlima ya Sumba ili tuzuie hizo kifo za wavuvi kuumia, kwa sababu sasa hizi msimu wa mvua na radi ni nyingi, tutaendelea kupata msiba iwapo serikali itaweza kutusaidia.